Best yake fulani.
Eh,
Mm.
Ian, si upatie hiyo story, mpatie hiyo story
eh,
No, actually ni best yangu sana.
kabla tuishie.
Alikuwa anaomba nyese.
eh,
Sasa alikuwa na try kusema na kisapere, like
Anaambia dem.
eh.
usijali about size. Nika nini but nikagoroki.
Akona pika ugali in Hungary, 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 Hungary.
Unapikaje ati ugali na mayai?
Yes.
Ugali mayai in it.
Eh?
Yeah, sa Hungary kukaje?
I'm very hungry.
Ngare kuko fiti.
Yeah.
Tumechill, winter inaishaisha sasa, tunaingia spring, so yeah, tuko
Mm.
Oh.
fiti, tuko easy.
Leo mmechangamka vile tumwambia mjoin.
Yeah, niko like turu, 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 yeah.
Mna join haraka haraka. Mr. Selfmade ni aje?
Poa sana mazee, mko aje?
Poa sana.
Tuko poa, tulikuwa na nani leo? Tulikuwa na Kish.
Kuna boys wako.
Oh, Kish the DJ.
Kish ametupatia stories zingine hapa za medicine in Abu Dhabi.
Mm.
Jo, karibu nikasirike niende parliament na Nyahunyo jo nitandike watu. Sasa ametuambia vile alifanywa hiyo procedure ya kidney.
Mm, transplant.
Like it shows you how when systems work, systems work. And it's very sad that tumekam tukaallow mediocrity hapa Kanairo.
Eh, Kanairo ni ngore.
Yeah.
Jayo story mazee, leo mazee mjuni wangu ameshangaza bana. Man, ebu mwafi imagine.
Mm.
Unanga the venye Kanairo tunakuwa na hiyo dishonesty mazee venye iko juu kabisa.
Yeah.
Si unajua majuu venye mtu unaweza panda train like unajua jiko ni kitu unaweza decide kwa niaba yako tu yani buy ama usibuy. So mimi nimeingia na mzuri mazee yako zile za rada ni gani mazee hujabuy jiko form ni gani man?
Yeah.
Hebu imagine mtoi wako hiyo age yake alafu anakuvuruga hatujabai tiko na wewe ni buda yake jo.
Yeah.
Nashindwa form ni gani?
Mtu wako amekuvuruga.
Man ananiambia mazee tiko man hujabai tiko. Sasa na imagine venye sako kwa sisi.
Usikuwe dishonest buda.
Yeah, bana.
Umepeleka hizo za ovyo. Eh? Umepeleka hizo za ovyo.
Ah, buda mimi nimelelewa kan si ndio nashanga mazee form ni unajua once a Kenya na always a Kenya alafu alami na hata watu pia wanafuata tu system bana.
Ah. Mm. Huyu mtoi ni self-made.
Mtu anaweza kugeuka bana.
Sina nashindwa. Yeah, jo. Acha zako. Alafu nini kabla tuendelee kuna Cans to Vergesen ananienjoy team wafu.
Eh? Bagase.
I hope me notice vile wewe ni mzee. Zizi, this is the first time natumia Magic Mouse. Sijui hii by in 1 week's time nitakuwa nimeiweza. Alafu sikuitumia for long cause hii unajua nimeiget leo.
Mhm.
After kuiunwrap nikapatia the nephew, alafu nikaenda hizo husband duties za kwenda kunini. So I've not used a lot of stuff. Otherwise nikishaitumia wiki moja ndio ni enjoy.
Okay. Mm.
Nitakuwa naielewa. Unajua si nini ya Windows. Unajua Windows makes things so simple. That's one of the reasons why we love Windows, eh? Huyu anaitwa nani? Kabete. Umeamuaje jo? Buda, ni ndani nje, ndani, kwani tunafanya ngono?
Hey, kuna Kabete in the house.
Yeah, jo, he's in and out.
Kabete.
In and out like ngono. Cheki jamaa amepotea tena, alafu anarudi.
Eh.
Buda, nini ina happen? Unashinda ukitoka unarudi. Sasa shida ni tunakusikia ting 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 ting.
Tere, tere.
Unafanya tunakumbuka zile za shit kikafti. Huyu msee ni aje jo. Damn, Buda.
House.
Is there a way to censor your sound?
Mm?
Because if I could your sound ya notification, eh?
Like Tulu. Yeah.
If there was a way to name it. So back to nani. So Mr. Ivanso, ni story gani umeona interesting hii wiki?
Yeah, actually nilikuwa na some few comments about hizo story umeongelelea. I think the one nimefind interesting ni kuna statement umetoa, lakini unajua nakuanga mtiaji, so imetokea vibaya ati I would love to smell Elsa. You guy.
Yeah,
But
Mm.
najua imetokea as a perverted nini, but not because of perversion.
Yeah.
yeah.
It's because just nakuwaga fascinated na sense.
Hasiaj.
Eh?
Yeah.
Yeah,
Ian anajuaga. Ian unajua vile tuliendaga nini? Vile tulienda inaitwa Fluorescent Glam.
You got fluorescent glam.
nilicheki
Tulipatiwa some expensive perfumes hapo, yani zile za like ati ni matesters. So nisikwambie vile Ian amekuwa kinuka kaa pesa siku hizi.
yeah.
Yeah, you know.
Ira inanuka kaa Unacheki like, unaangalia kitu ameng'ara, anaambia ni kitu ya 40K.
You know, I'm smelling good.
Msame kitu. Msame amepita ra. Acheki mpaka namuuliza,
Yeah.
Hey, dude.
buda jo umepiga sprays ngapi? Chikira yana hizo ni sprays tu tatu peke yake, tatu peke yake.
It's just three.
Just 3.
Alafu no, how dare you ask me ati nani yako hapa?
So ukicheki nani?
Yeah, hata mi uni disturb nikiona venye like ana apply. I mean, pia mi ni mse wa sense, especially Tom Ford, but sasa nikicheki venye yo paka hizo vitu zake niko kwanza over jewelry, inani I thought ni mi peke yangu hiyo ni disturb, but kumbe siko solo.
Yeah, you are jewelry wagena. Yeah, wagena ni disturb.
Yeah.
Like yuko hapo yuko nazo anaichapa hivi. Alafu sasa shida ni vile when akianza kuweka hiyo perfume, mufi ni kana naoga nayo. Like alafu iko kila pahali, iko kwa chest, kwa nini. 'Cause pia I think for even a dude, ukiwa na dem hautaki pia hata ukianza kumkiss na kula perfume kwa unajua?
It's too much. Eh.
Na, like it's too much. So I feel like she ana put too much perfume.
There's a bit of saltiness. Eh?
Yeah, it's too.
Kaka.
Yeah.
Yeah, hiyo story ingine nime take interest on ni hiyo ya Okiya Omtatah.
Yeah.
Like actually venye nimediscuss, nimeingia kidogo ku find like benefits za senator in Kenya, and like kuna, I mean, salary yao ni 710,000, depending on ukiwa minority ama majority. Pia majority leader ama minority leader inaongezeka to around 770, 768 hapo. But pia nimecheki kuna official transport ya senator, so like ni benefit inakam nayo, so si understand kwa nini aamue kutumia gari kai. But one thing na disagree nayo ni hiyo ati ya Kenya tumchangi, tunachangia aje senator? Hakuna kitu kama hiyo.
I think Wakenya watamchangia not because of anything but because I feel like Okiya Omtatah is the one senator waso feel ni kama they own him. Eh? Ni the one senator who wasona feel like this guy fights for us. Aja like umecheki kuna msee kwa comments alisema if they were all like him, Kenya would be a changed country, and it's actually true. Umse zile fights zote amepeleka huko ndio na feel kaa so na feel like we can give back to this guy because he's not trying to game the system. Wajua wengine ni wa kugame the system. Ulicheki huyu madha, kuna madha fulani ule alipatiana bill, ilikuwa bill ya 43 million. Kuna madha fulani alipatianaga bill ya 43 million ya fuel. Ilikuwa madha wa Rift Valley. Let me remember this person. Like, so the fact Okiya is not hatupatii hizo ujinga, I think that's why wasiwana nini.
Yeah, no. Naicheki, but I still disagree. I think I was, like nilikuwa napitia hizo benefits, kukaa kwa committees iko na ma allowances per sitting. Like I think they make enough. I mean, na kuna kitu nimekutumia actually Twitter, imekuwa posted, I mean, maybe 6 hours ago. So this guy alikuwa ana celebrate like how family yake, like wife na watoi, walikuwa saved from an accident just because of the type of vehicle walikuwa nayo.
Yeah.
Ilikuwa this big, inakaa some big car. And kwa hiyo tweet nimekutumia kwa Twitter DM, ana explain why it's important to have a big car. Like alikuwa anasema, don't put your family in a small car. In the case of an accident, I mean, inaweza enda horribly wrong. Nakumbuka kale ka Suzuki fulani kenye kametumiwa sana na Uber Chapchap. Kuna time some report ilitokea that
Suzuki Alto.
chances za kusurvive hiyo kitu ikiwa kwa accident ni actually zero.
Yeah, next to zero.
Like
Yeah.
'Cause nini City Hopper itupa off balance.
ni
Yeah.
yeah, imagine. So
Yeah.
But unajua hiyo the only reason tuitumiaga ni within the city. Hiyo lakini ukiamua kutoka nayo nje ya Nairobi, unajua within the city there's a certain level of safety within the city.
yeah. Yeah, niko risk.
Because there are too many cars, you can't overspeed.
Yes, but even within the city I don't want to use that while going to the airport.
Yeah.
Understand? Because now we are on a highway.
Yeah.
Expressway. Yeah.
Tukiwa hapo tukienda ni sitaki kuitumia. So yeah, na understand kile unamaanisha. But yeah, Okiya I think wase wengi hawamwangalii hivyo, wanamwangalia, wanamcompare with the people he's around. He's around demons. Unajua hizi hizo demons. Kuna kama madha fulani nimetry kutafuta hiyo nini yake. I don't know how much she charged, but alicharge kitu ingine mpaka wase walikuwa wanasema for her to have done that she needed to travel 2000 kilometers a day.
Yeah, nakumbuka.
2000 kilometers a day for her to claim. And nini, so of course alikuwa na nani, alikuwa UDA, so she came back, and that's what we are dealing with.
Yeah, nakumbuka se Wase wakiargue for that point of view, watu walikuwa wanauliza like, was she traveling from continent to continent?
That's what we are dealing with.
Because to travel all that for fuel by road is actually crazy.
Yeah.
But the reason na disagree na hiyo ni juu maybe to the next topic ya Moi yenye tumekuwa tukiongelea. I mean, hii culture ya kusaidia watu wenye wanaweza jisaidia, mi ina sit wrong with me. Na feel like kama msee like sasa surely tutachangia aje msee wa familia ya Moi? Lakini tukiwa tu serious, tutachangia aje? Unajua umemention 300 billion.
Watu watachanga, watu watachanga, watu watachanga. So unajua kuna hiyo vile nakwambia, kuna hiyo unapata wasee wanachanga 'cause they want to feel that tribal, inaitwangwa nini hiyo?
Hey.
Like, huu ni moja wetu. Kila watu wajui ni if this person is worth 300 billion, how much money do you have to steal to be worth 300 billion? Like that's so much money.
You guy, unajua hiyo pesa juu. Unajua, I think pia saa zingine watu wajuangi the difference between a million and a billion. And yeah, one of the things watu ukitaka kupata the clear perspective ni uiweke into seconds.
Ushaonaga hizo calculations, eh?
So ukichukua 1 million seconds, like unajua, divide by 365, divide by 24, like whatever, into days, into years, inakuwa 12 days.
Yeah.
Hiyo ni 1 million second. 1 billion second ni 31 years.
Yeah.
Like the difference is so huge. So kusikia mtu ako na 300 of those, it's actually out of this world. So sielewi. Hata familia mnapigania aje kitu kaa hiyo?
Michael, Michael, nini yako iko na feedback, that's why nimekumute. I don't know if feedback yake inatoka wapi. Kuna hiyo hum, kuna hum fulani. Yeah, but nishaonaga hiyo calculation ya a million seconds ni 12 days, eh?
12 days, yeah.
Alafu a million, a billion ni 32 years.
Yeah.
Alafu mpaka washapatiana, kuna hiyo calculation ilikuwa if you are to earn $100,000 a day, yes, I think you'd need 5,000 years kufikia nani, kufikia Jeff Bezos. If Jeff Bezos is worth 169, 169, he's worth 160 billion. If you're earning $100,000 a day, you'd need 5,000 years. It's ridiculous money. Like it's a certain level of money that's just obscene.
That's like walking.
Alafu kuna msee anasema like everyone will say, but he earned that. No, he did not earn. Like everything you have from Amazon is microphones. Jeff Bezos did not earn this. Kuna kamsee kalienda kakatoa hii kwa store, kakamove nayo, and that person is being paid minimum wage just so that this guy can have so much money that he cannot use in 15 lifetimes.
Yeah.
That if he was to double this person's wage, huu mtu, sindio, akidouble wage yake, and let's say he ends up being worth, after kudouble wage ya huyu, atakuwa worth 150 billion. He'd still live, you understand?
You still, yes.
So it's, but I think kile si hudanganywa, like, and this is human nature, we all think we can become billionaires. So Ian, saizi mabilionea wakianza kuwatakiwa, hata wewe Ian utakuwa hapo like, no, don't, don't.
I need protection.
I need, because we lie to ourselves. Utapata kwanza msee saizi amekaa chini na kale ka, amekaa chini na SportPesa iko, ah, hii 350 million yangu. Msee huyo akisikia millionaires wanataka kutax, iko si buda hujashinda hii do.
Unaonanga dude inashindanga na kapepa hapo. Ati staki ati nisione nini zake.
Analysis. Yeah.
Niko like, dude, hata mimi sijui nini hizo juu.
Wacheki like ni
Nisione wealth.
whatever. But it's such a whatever. It's such an interesting phenomenon that we all believe we are lucky. And yes, we are lucky to some degree. Unajua hiyo story inasemekana the people who've existed, like the people who've all existed since humanity started ni 100 billion people, si ndio? And now the people who could have existed are trillions. You understand? Like every time your dad burst, and like more, much, much more people could have existed that never existed. So we won that lottery. And I think winning that lottery makes us believe we can win these other lotteries.
Yeah.
And it doesn't work like that.
Yeah. Hata kuna another scenario, like if I paid you right now, nikupatie $1 billion, and you're not guaranteed of waking up tomorrow.
Yeah. Yeah.
Do you take
Oh, so you could wake up, but you could not wake up here.
it? Yeah.
Shit. I'm not taking it.
So waking up is
Yeah, it's more
If it's tomorrow, you know, tomorrow is so close.
more than $1 billion.
Like, what am I doing with? I won't even enjoy it. Itakuwa tu kwa account.
Exactly. So waking up, Is worth $1 billion.
Like, I can't drive. Yeah. Because before my nini, my customized Range Rover reaches me, I'll be dead.
Yeah.
What's happening here? The only thing I'll be able to enjoy maybe it's a Sony A95L.
Is a status.
I won't even finish a movie.
Hata utaiplug you guy.
Sasa sita Sony like let's see, wacha ikae.
You're like,
I think life inakuwaga nini. So Michael, saizi signal iko clear. Umepotea buda. Ni aje, ni aje?
Ah, mi niko fresh.
Ni Thogoto massive.
Thogoto massive. Thogoto kunaendeleaje?
Yeah.
Ah, mi niko sawa. Mara mingi siku hizi kupatikana Friday wa tricky, so napatikananga anakuta tayari mnapaweza mnamaliza, anakuta hii na anafunga funga macho hapo zimekuwa macho za nyanya.
Yeah.
Yeah, najuaga ila yao wage na struggle mbaya. Unajua Thursday aliniambiaga Thursday ndio waga ni siku yake ya kushiriki na bibi na wanashirikigi usiku mzima.
Ni baby maker.
Highly
Hiyo
Yeah, so
encouraged,
ni tag
by
highly encouraged.
rock. Hiyo ni tag rock.
Titakro.
ni tagro.
But kitu fani unajuaga ile time brain yako iko nini like between 11 to nini, cause ushai notice me struggle kidogo, then it's
Yeah.
yeah. So I have to fight through that, but si ati nini.
Kwa sababu wanasemanga zile familia zinanyanduana sana. Hata wakifanya makosa you overlook hizo makosa kwa sababu kunyanduana iko tu sawa. Ina overlook hizo vitu zingine zote.
Yeah. Yeah, wacha tusalimieni Ibu. Ibu ni aje?
Poa sana, ukoaje?
Yeah, tuko poa sana, tuko poa sana,
Tuko poa. Kwani una whisper jo? Buda na whisper.
No,
uko poa.
Kaka mimi.
situmii earphone. Oh, okay, fine. Okay, kuna jamaa I think nimemjua.
Yeah.
Tumepatana library at some point. So anyway, like
Oh, uko Hungary pia we?
yeah, niko Hungary. So kuna jamaa nimemwona.
Oh, unasikia Njogu anasema ashakuona jo.
Yeah, nimecheki.
Kwa laibu.
Alikuona laibu kiba mayai jo.
Niko kwa mayai sijui.
Eh?
Lakini okay, fine. I tend to think either last week ama this week, eh, because nimekuwa nikiwa follow in a way.
Yeah.
Okay.
Sijasikia mkiongelea hii story na the Hungarian president ameresign juu alipardon the one of the inaitwa pedophilia something.
Yeah. Yeah, ka pedophile fulani.
Pedophile, eh?
Yeah, naweza tamani sana kusikia.
Ni ule
Yeah.
Yeah.
dem fulani, ya?
Anaitwa sijui Katalin, kitu kama hiyo.
Oh. Oh, and I think nilicheck hiyo story. Iza kuna tunakuwaga na stories mob because hata leo one of the stories I'd put here ilikuwa story fulani ya ka politician fulani wa Pakistan. Mecheki story ya politician wa Pakistan anaitwa Hafiz Naim Rehman. So Hafiz Naim alifanya kitu ingine Kenyan parliament wakisikia kila mtu ana collapse jo. Acheki, politician gives up seat, he says he was rigged for his win. Alisema jo hataki kitu ya kurigiwa.
Hey.
Alafu unajua vile kitu alisema, public opinion is very important. Yeah, alisema people don't have faith in me, let this other guy do it. Mapolitician wa Kenya wako like, eh? Mi nataka kuiba kesho.
Yeah.
So and this is the difference. Unapataga country ka Pakistan zinaendelea, sisi tunaendelea kunini, because even opinion that does not matter. Unajua hivyo? Like me, the day I hope we live to see that day, but the day itakuwaga like vote is impossible to rig at all levels, Kenya itaendelea. Because wasa watakuwa wanajua I have to work. So ikifika pale ati ni maybe ni kidole, na ukishachapa kidole inaenda pale, and the whatever IEBC can do nothing about it. It's already been locked and there's nothing. And your technology advances that much. Eh? So at some point it's going to be impossible to rig.
Yeah.
By the time tunakuja kutumia AI, because AI itakam, unajua at some point you can only avoid technology for so long till umecheki AI nani amekuwa akishare mwana Larry Madowo akireport in Chinese.
In China. Oh,
Ching chong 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 chong,
that's fucking hell.
yeah, AI.
Sasa niliangalia leo niko like, cause hiyo dude, first of all, ni dude of nani?
Afu ulicheki mpaka mdomo.
That dude can rehearse Mandarin and just natokena.
Yeah. You see, ni AI. No, cheki mpaka mdomo, it even adjusts your mouth.
Yeah.
So at some point it's going to be impossible to rig votes. And of course not in our lifetime, but at some point Africa ita grow. I think when it reaches that level, Africa will reach the level. Kutakuwa ukizima stima ni kama kuzima computer. Ukiwasha inaendelea pale pale ulikuwa umenini. So it's going to be interesting. So yeah, so kuna hiyo story pia ya Pakistan. Huu ni wa Pakistan alikataa. Alisema kama mnataka kunirig afadhali ikae. So I guess kuna nini, there is it honor and what?
Mwaf.
There is something Out here. Yeah, nani kwa ananiita?
Ni self-made.
Kuna kitu nimediscover leo na nimeona ni mtu kama anaweza fanya kitu kama hiyo.
Yeah.
So kuna boy wangu hapa Norway, apparently alipigwa na demu wake. Kumbe hapa Norway mazee, sheria uka press charges umepigwa na dem, unaweza pigwa up to kama mita 4 ya Kanairo.
Yeah.
So tumekuwa na idea tukidiscuss ile design. Unaweza bonga na wife wako sasa hivi mwambie ni aje nipige tu mazee. Like mmepanga tu alafu wewe press charges alafu na kitu mwafu unaweza fanya kitu kaa hiyo.
Like pussy whip me.
Nitandike ngumi.
Na utaandikwa tu bora uko na madate date nini alafu unaenda na press charges na ni hivyo tu.
Ah,
Sasa nimeshangaa.
But na depend dem yako ni nani jo. Dem yako anaweza kuwa Laila Ali jo, akutandike vizuri uenda up umededi.
ule dem anaitwa nani wa South America?
Gani?
Na pia consequences za dem pia kama after kukulipa, like anaenda jela or what.
Oh, akikutandika. Yeah.
Anaitwa nani?
Yeah.
Alafu nasikia vile yeye anasema unaweza tandikwa na Amanda Nunes.
Eh.
Amanda Nunes.
Aja Amanda Nunes waga ule ni dem, ule ni chaliana deki, ule anakutandika jo.
Eh, una receive compensation kama ame break spinal cord.
Unajua hivyo? Amanda Nunes jo anza. Amanda itabidi mko mmerihas.
Unaweza kuwa a rich cabbage.
Amanda itabidi mnini.
Unajua zile design ya Stephen Hawking.
But unachiki nini? Europe inakuwaga na hiyo advantage ya yo like I think because those countries are very old, so wame go through their trial and error phase. So by the time saizi wamefika, of course wamefika level ile inafaa kuwa.
Yeah.
But saizi unajua sisi Africa jo, saizi ndio tunaanza kumea fudhi as a country. So we still have sa hiyo akina America ziko grey haired, Europe is even older, like unajua, like much much older.
Yeah.
Yeah, so
You're still trying to figure out the Bible.
sisi tuko mbali.
Bado nabishana. Hapana, hii kitabu imesema hivi, like, when they're doing so much. I think walikuwa na
Kwa nini mwafu mnasemanga ati Afrika si tuko tuseme religious sana na kama Prophet Lovis si ana make living yake na kupreachia wasee huko majuu basi.
States waga the abnormally ikikame to like developed countries. I think hata kuna mse alifanyaga hiyo study akasema states ni abnormally. States inakuwaga such an interesting country cause vile tunasema the richest people utapata hapo, alafu the smartest people utapata hapo cause smart people from other countries rush to states, si ndio?
the dumbest also.
Alafu the dumbest utapata hapo. So utapata kuna raia iko states ile nafikiria prayer ndio itamletea nini. So
And even the most ignorant.
yeah, cause yo wakisha believe pia the end of the world ni huko, like world champion hizo mujinga. Anthony Mwaura ni aje?
Niko poa Mwafreeka, mambo?
Si tuko poa, tuko poa. Ya nini Uingereza kunaendeleaje?
Uko poa kabisa kabisa tu.
Yeah.
Yeah, UK.
Kubana na maisha.
Oja sasa sisi ni wale wasa wa kuchoma, so lazima tukuulize we na nani hamjaipatana na Maiko mkienda kununua, we ukiwa Maiko akiwa masai za Scotland, we ukiwa England, hamjaipatana tu?
Ah, yes, huko si ni mbali sana.
But considering si Kenya as a country ni 2.5 times bigger than Britain, si ndio? Nyi mko karibu sana, nyi mnatuenjoy jo, mko karibu mbaya.
I don't
Cause nani uko Scotland, si ndio?
Scotland ni far. Unajua,
What's the distance?
Mimi niko Scotland eh.
Uko city gani? Wacha tuangalie. Nyi mko karibu.
hebu angalia ni far.
Mko karibu.
Glasgow tu.
Uko city gani?
Edinburgh.
Niko Glasgow mimi.
Edinburgh.
Yeah?
Edin.
Oh. Ah, Glasgow. Mimi nimeguess tu Edinburgh lakini ako Glasgow.
Uko Glasgow?
Mm.
Wacha tuone.
Ni mahali kwa train maybe ni 4 hours, 4 5 hours kwa train.
Kwa si
Hapo si Nakuru.
Si ndio nashindwa msana sema nini?
Eh.
Marefusha hii yard jo.
Ni Glasgow to what? Na uko wapi? Uko Manchester?
Hapo ni Nanyuki, eh?
Ulisema uko
Mi niko Cambridge.
Cambridge. Sana cheza huyu.
Eh. Tunaweza patana tukianza kukatia madem, dem anaweza tupatanisha tu. Maybe anakula dem nakula.
kwani ni patanisho?
Wacha tuone hiyo distance tu.
By the way, hata sijaangalia hiyo kitu by the way.
Ni 356 miles, si ndio?
Okay.
356 miles. Wacha to do 400 times 1.6, that's 640. This is less than 600 kilometers. Unacheza 600 kilometers.
Hapo ni Voi.
But
Nyinyi mnaweza patana nyinyi. Hiyo ni closer than Garissa.
But sa
Moyale ni 1,000 kilometers, buda jo. Moyale.
Mwafa napenda hesabu kweli.
Moyale, buda, Moyale ni 1,000 kilometers from Nairobi.
But Mwafrika, nikwambia something like different wasee hukuwa nayo huku, and especially foreigners, eh?
Yeah. Yeah.
Like niko na mabeshti like wasee tunajuana nao like way before even kukuja huku, and they just like wanakaa maybe distance ya like nikatake train ya maybe like an hour tunaweza patana, nikidrive like itakuwa around 45 minutes, ona, but like ama hata 30 minutes nikidrive, but utapata like msee nimekaa huku like 2 years almost, but hatujaipatana.
Yeah. Mnaogopa mkipatana immigration itatokea.
Zi actually ni ile no, ni ile
What do we have here? Is the meeting.
like kaa saa mi sikuwa nimetoka home nikikuja huku, nilikuwa nimeenda places zingine, and unapatanga msee ametoka home amekuja huku, like amekuja ile hey, mi naenda kumake pesa, unaelewa? But mi kwangu sometimes like ama msee mwingine umezunguka zunguka ama umekaa nje sana, like unaelewanga like hii pesa unatafutanga inaisha, unatafuta like kuna vitu zingine important, kukaa home na familia yako ni important, kutembea ni important, unaona?
Yeah.
And then unapata kama mi utafuta wasee, like unaweza tafuta msee like for 6 months hamjaipatana, uko free, but yeye hakuna siku anapatikana.
Huyu ni msana naogopa mzapatana jo ikuwe ni siku yake ya kurudishwa nchi ya Kenya.
Juu ni vile wasee ujikeep workout sana, like unapata msee anapiga jobs mbili ama tatu, and unapata msee hata ajipei hata ile time ya kurest ama ile time ya kupumzika tu home. Wasee wengi hukuanga hivyo, wengi sana.
Oh, ni kuhustle kabisa.
Yeah, so wana focus na hiyo zaidi ya ile socialism unapata haiko.
Okay.
Mwaf.
Yeah.
The thing huyu jamaa nakwambia like huwa nampata library, yeah? Like in kwa streets.
Yeah.
Tuko the same city. I'm sure tunaishi the same district, lakini sijai muona.
Yeah, unaona tu kwa live.
Namuona tu kwa live na namuona kwa library. After hapo tunapatana kwa live.
Yeah, Evans Jogo ameamua jo poverty lazima anaua poverty, anakanyaga poverty shingo.
By the way, tunafanya distance.
Tagrok si mchezo.
Yeah, jo, kanyaga poverty shingo, like achaga ujinga we, ni nini, yeah. So si nini? I don't think that's inaitwa nini hiyo? Wacha ng'ang'ane na poverty, si ndio? Yeah, ama unaonaje?
Lakini mi sielewi wase wengine wanaishia juu si Norway tunapatananga like wase wote kila weekend tunakwanga na meeting zetu tu, like I think ina differ.
I think
States ndo unaona checking pia wase wapatani patanigi sana. But kuna kwanga na magroup group za Wakenya nini vitu kama hizo.
Yeah. Okay, but
Kwa kwenu there's no way mpatani.
Alafu unajua
yeah, but yeah.
another funny thing ni like wasee huku huwa like kama ni kujigawa. So like najua wasee wengi sana wa Kenya zinakuwa kwa groups zingine za Wakenya, but una find out like wasee wenye ni must day ni ngumu sana upate akiwa hang out na wasee wenye wako job.
Oh, okay.
Unaona? Wasee wenye wako job, wasee wenye wanafanya kwa mahosi na nini na nini na ndio wengi, ni ngumu sana upate waki hang out na wasee wenye wanafanya vitu zingine different. So unapata like wao wanajuana, wanapatananga, but sasa wewe kuwapata ndio hard.
Okay.
But mkiwa on
Oh, okay.
Eh, by the
the same kitu yani like ni kama ile hatuwezi saidiana, so hatutapatana.
Oh, but na understand why you'd go to such a country and just mind your own business. 'Cause shida ni mkiwa watu wawili na nyinyi strangers, kabla mkaa mfike a certain level ya kuelewana, uzapata mse una deal na yeye jo nika criminal fulani jo akuletea shida zingine zile hazijuani. Najua upate msee anadwigi.
Umpatie wallet aibe vitu zako zote.
Yeah. So na understand kwa nini kuna nini. Kuna mtu ameakisha fan ama? Umesikia kuna noise fulani naisikia?
Nani ako kwa factory?
Oh, ni Yoda. Hey, Yoda jo. Nimetry ku mpaka nashindwa ni nani? Yoda, zima fan jo. Mr. Star Wars. Star Wars ametuamulia leo jo. Acha tuone.
Niko kwa train, pole, ni mimi niko kwa train.
Yes.
Yeah.
Oh, uko kwa train. Oh, okay. Ni aje buda?
Yeah. Niko fresh bro, niko salama.
Yeah.
Niko na zima conversation hapo, lakini sijui watu wa Scotland ni easy ku travel in UK by the way. Actually cheaper ku travel on air. So you can even meet after any easy to meet, unaona?
Oh. Oh, naelewa.
Because If you want to go to England, you want to go to London from Belfast, ni I think kama to book at a good time maybe £40 kwenda kurudi.
Oh, okay.
Yeah. So
Oh, hiyo comfort level yenyu mui respect sana. Hiyo vile naonaga mkiwa majuu mnabonga tu kiswa mwaga na yadmaya mutaka muaga paka nikaa nitaitiwa ice jo. What you doing? Ice ya hiyo country like yeah.
Speaking that Swahili shit.
Yeah, Yoda. So naheshimu hiyo story jo.
yeah, naje? Eh bana, Kiswahili kitukuzwe bro.
Yeah, lazima. Kwani unatoka wapi saizi? Saizi si ni saa ngapi? Saizi ni saa 5 usiku unatoka wapi?
Saa 5 na naenda Dublin bro, natoka Belfast.
Yeah.
Naenda ku cheki mabeshte Dublin eh.
Oh. Oh, okay. Si tuko karibu kwenda kucheki mabeste Kajito Mbeja.
Eh.
Mm.
Ah, sawa. Yeah, Kajila witi.
Yeah, Kajilawiti, yeah.
Dublin. Mm.
Oh.
Kajila witi. Okay. Kajilaji si kama Kang'ethe.
Yeah, jo. Ule anaenda kukapitia but asante Buda.
Ah, bro, asante. Unaweza ni mute bro. I'll be following the conversation lakini.
Okay, poa wazi.
Okay, poa.
So nani hapa kuna Ibu alikuwa anasema atakuwa Norway. So alikuwa anauliza nini self-made kama zapatana jo. Ana plan kutembea huko but anaenda place inaitwa Narvik.
Anaweza lini?
Narvik iko fana kule huko. June atakuwa Narvik.
Narvik. Narvik ni ka distance kutoka Oslo. Mimi niko Oslo capital.
Yeah.
But definitely haezi ruka Oslo. Stop ya kwanza lazima inge Oslo. So akiingia Oslo ndo mtaa. So.
Yeah. So umesikia Ibu?
But na Narvik. Yeah, anaweza nichua tu.
Ibu kifika huko jo msalimie, si ndio?
Mm.
Nimpigishe lap zake hapo Oslo yake nini nini.
Sofe ni mtu wa malap.
Yeah, self-made ni mse, ni raia isiyo ya kawaida.
Yeah.
Sema kapitia kukapitia pia yeye jo. Phil,
Lakini watu wako na guts. Ule dema ako anapiga story ati boy wake alikuwa kwa keja yake mazee, alafu anamwambia kiasi kama ako na mgeni. Mimi sijaona mtu ako na guts kaa hiyo.
kuna wasoko na guts hapa nje.
No, ma love Olelaika.
Unasema juu ya nani jo?
Olelaika.
Yeah, Lelaika.
Mm.
Mm.
Hiyo ilikuwa funny sana cause ilionyesha vile nini? Like maboy hapa nje hawatakagi kujua. Alafu madem pia anakuwaga na ile disadvantage ya kuna madem wakisha love wame love too much.
Mm. Yeah.
So wasana take advantage cause
Like I went out nikachelewa, akatafuta mwingine, next time sitachelewa.
yeah. But adem iko hapo nini. But hiyo story yake ilikuwa, it was actually funny.
Mm.
Ilikuwa funny sana kucheki how do you tell someone ati ngoja mi kaa kwa keja yangu na apologize.
Mm.
Sasa kwa keja ya dem jo.
Mm. Mm.
Kuna watu wako na guts.
Hiyo ni guts sijaisikia mimi.
Kuna soko na guts. So Sami Migiro akauliza mtu anajoinaje live. Sami, tuko karibu kuishia Kajito, wacha tupatie. Kwanza join tunatoka Kajito in 4 minutes, si ndio?
Mm. Yeah. Ingia wave.
Tuishie Kajito, wacha tuone. Oh, Ian.
Mm.
Kumbuka hii kitu kwa I figured it out. Ama ni vile sija copy bado.
And Maina alikuambia ni pale katikati.
Acha ni copy link kwanza tucheki.
Gatakati.
Naenda kustudy kitu ja. Naenda kustudy. So leo ilikuwa today was that day, eh?
Gatakati. Mm.
They have not nini.
Mm.
Hapa nani mtu wa Magic Mouse atuambie jo hapa? What's the mistake I'm making?
Maina anasema sijui ni hapo katikati. Eh, na vidole zote mbili.
So that's what I'm trying to do, man. Like, this is what I was doing. It's like I needed you to Oh, Buddha. Imekata. I'll need to study this shit, man. I don't know.
Na vile mimi nakuwa nimekutambua mambo ya IT, hii imekuangusha.
See, sijaitumia Magic Mouse ever. Like, every time nimetumiaga kitu yote ya Apple, mutumiaga hii nini yao, alafu hii nini situmiaga. So hii sinafaa kuwa touchpad. Because touchpad muweza kucopy and paste. Because it's like a touchpad, si ndio?
Mm.
So I don't know what you are. Ian alikuwa naguza. I think there's something uko naguza.
Ina.
Sasa inanisaidia kunini. I think it was that.
Makarios anakaa na date karao lakini amshiki poa.
Hapa sijakopi. Acha nione. I think that's what umefinya nini?
Yeah, I think it's that. I think we need to collaborate. I think we need to collaborate. But I'm going to learn. Naenda kuistudy. Mi kitu moja musemaga, hii time tunaishi kwa time ya Google, so I can Google that baadaye. So vile naambia, say this is less than, it's less than how many? It's less than,
A few hours old.
it's a few hours old. Alafu vile tu ilikuja mi nilitoka nikienda shughuli zangu, but I'll study it next time, sitachoma.
Yaani umesikia venye nimeambia mwafu kweli.
Ati nikaa una date karao na mshiki poa.
Hajasikia.
Yeah.
Makare sana date karao lakini amshiki poa.
No, right? Umeamua kujisifu. Ni aje kitunguu, ni aje buda? Hauongei kitunguu?
Ama na blaze. Hiyo ni moshi naona ama.
Ana bless kweli.
Ama ni light. Light inakaa, hii light ina hit.
Light.
Inakaa ni kama ifanya
Yeah. Acha tubonge na Sam. Sam ni aje?
kindukulu.
Poa sana, mambo mwafu.
Uko area gani?
Niko Toronto.
Okay. Sam, wewe unatumia speakers jo, cause ina echo. It's either you ama sino ni Sam, si ndio?
Ni sawa.
Notice the echo, cause as soon as I've muted him, sisikie ni echo. So has to be Sam. Sam ni aje jo? Tumia headphones na sawa. Okay, wacha try kumrudisha.
Alafu mwafu jamaa venye amesema Toronto amenikumbusha hiyo story ya Drake ni ilikuwa ni ukweli ama ni kipindi juu pia nyinyi mliongelea kitu. Sidhani kama ilikuwa ni yeye mwenyewe like personal.
Hiyo ilikuwa ni yeye jo.
Uko sure ni yeye, ni yeye?
Yeah.
Hiyo mzigo ni yake.
Eh,
Yeah.
Hatujaiona but.
mzigo wa dhambi.
Tujaiona but.
Yeah, hiyo ni yeye jo, hiyo ni yeye.
Alion jo.
So acha tuone Sam ni aje? Si nimemuunmute. Sam ni aje jo? Oh, amesema tumpatie sekunde kadhaa. Okay, acha tumpatie sekunde kadhaa. Kuna nani jo? Watu wananienjoy jo. Kanstu Ferguson ameniamulia leo jo. Amesema kuanzia leo ikifika 6 jioni na vaa sweta jo. Hii raha ni najitetea hapa nasema hii sijaitumia nini. But unakumbuka last week tulikuwa tunateta sana, tulikuwa tunatry kutumia mouse tofauti and it was just hell.
Ulikuwa unashinda.
Like alafu kitu moja ile happened, hii kitu niliorder kitambo, yani ilikuwa inafaa ingekuwa siku za uhuru ingefika last week but one. Unajua hivyo? Last week but one on Friday. Time ya Ruto haikufika by last week. Alafu sasa ikafika leo. I was so happy to nini, like niliambia watu, niliwaambia like awaruke watu kadhaa wa make sure tumepata mouse so that at least we can nini. So hizi vitu zingine zote I'll learn to. I'll just learn. Like I don't, acha tu nienjoyiwe na watu but tutaelewa tu. Nile za TZ za tutaelewana. Phil ni aje? Saizi tumeanza kufika kwa kipindi cha kurara salama.
Poa sana Mwaf, mambo?
Mi niko poa, uko area gani? 'Cause kamera yake ni iko upside down ama iko.
Niko Gold Coast, Australia.
Nini yako iko upside down tu.
Good morning. Ama ni good afternoon.
Si Australia ni morning. It's already 10 ama ni 9?
Ni morning. Yeah, it's almost 10.
Oh, damn. Australia waga a very interesting country, man. Hiyo time difference waga ni ya ajab kabisa. Alafu ukitravel huko you lose a whole day, si ndio?
Kamera iko poa?
Yeah, tukuoni.
Zi. Kamera iko poa.
The fuck?
I think hapo iko poa. Alafu sasa umedisappear. Okay, so nani,
Unaniona?
hatukuoni sasa hizi tunaona keja.
Umetoka.
Oh, I think camera iko the other way around. I need to turn it around.
Yeah, you turn around.
Turn it around.
Alafu nani, self-made. Ile ni mzigo wa dhambi hiyo raya jo. Kuna watu walibarikiwa na pesa na mzigo wa dhambi.
Rapcha nayo ukisikia version yake, usikia version ya ati nani ASAP Rocky ako na depression ama uko ni.
Yeah, ati soft.
It's up softy.
Yeah. Kuna zile unaona.
ASAP Rocky ASAP
Buda, nimeshindwa configure hii stuff.
Yeah, so utaenjoy kama mimi jo. Si tunaona miguu yake vizuri kabisa. Buda, si unachukua tu kamera hivi, unafinya kamera, ufinya tu hiyo nini ya app ya kamera hivi, ita flip camera. See, that happens on all phones, Android, iOS.
Yeah. Yeah.
Phil unatuangusha.
Na natumia app fulani because I'm not using YouTube direct.
Yeah.
Chunga tuonyeshe below the belt bana.
Yeah. Ah, huko Australia saizi ni 10, so hatuna shida. Watu tunaogopa ni watu wako se wa Belfast na hao unajua wako usiku wa alafu raya za Nairobi.
Manane.
Hapo ndio lazima tukue rada. Asikina Anthony Mwaura unaweza ona kabra kametupa kamefunika sura.
Anthony usiamke.
Yeah, inabidi tuanze kumtoa mbio mbio kabla nini. Okay. I don't know.
By the way, Mof, ulifanya
Yeah.
How is that one?
Nilifanya uka?
nika look up kwa kitu online.
Yeah.
And do you think sisi wa Kenya, like Kenya as a government ama Kenya as like country, we make deals na so many countries to a point like tuko disadvantaged in to some
Yeah.
You can't deal with it.
things?
Mm.
The reason nakwambia hivyo ni juu ya ulikuwa unaongelea story ya Kang'ethe, vile ulikuwa unasema ni aje alifikiria kuja Kenya, si ndio?
Yeah.
There are so many other places angeenda, si ndio? But unajua in all those countries anaweza kuwa extradited the US.
Yes. Yeah, most of the countries, but so that's why nilikuwa nasema countries kama Iran,
Cuba.
Cuba, unacheki?
No, but
Lakini ni aje huyo msee?
Nimeipata eh.
extradition policy yao ina protect the citizens wa hiyo country.
Azi countries kama nini, country kama Cuba, for a very long time Cuba did not care whether una nini. Cuba haikuwa inajali whatever umefanya US. As long as umeenda US and US wants you, they wanted nothing to do with US because you know of the the embargo. Hiyo embargo si ndio imefanya Cuba bado na drive zile gari za 1970. I don't think it's been lifted. Si ndio? Even after Obama try ililiftiwa kweli, I doubt. So kuna countries alafu kuna country kama Iran, ile Iran na US hazisikizanagi.
Azi.
So hapo ukienda they'll protect you. They like hautakuwa extradited. Haijalishi what US has.
Oh,
The only bad time inaweza kuwa US wakisema we have this Iranian national that we want to give you in exchange for, hapo sasa utapatikana. And that happens, but that's rare.
lakini huyo msee alienda tu Ngong, huyo msee alienda tu Ngong hata yeye.
But let me ask you, hiyo law ina protect like wasi wako Iran against US, right?
Yeah. Yeah, haijalishagi kama ni citizen or not. It just protects you.
Yeah, but ina protect our say against any other country yenye make deals nazo.
Z ni against US and US and unajua Iran, because of US sa Iran haisikizani na Brito, like a bunch of countries. Because unajua US inakuwaga zile the enemy of my friend is my friend. Hizo wanakuwaga na hizo maujinga.
Mm.
Ah.
So kuna countries you can still get away with it, eh?
Yeah,
Alafu
But just don't commit the crime. It's easier to be free and be able to go anywhere.
yeah, nilikuwa naona like hadi nilikuwa naona hadi Uganda haina nini, haina hiyo right kwa haina extradition policy na US hata kidogo.
Uganda. Ah, lakini Uganda ukienda, ai, hiyo kuna extradition.
Uganda. No, like nasema lakini nasema like ile like when so like when
Uganda kuna extradition na Kenya. Hiyo ndio saa shida.
we,
Uganda umeperform kitu US ukarudi Uganda, so hawezi chukuliwa.
Oh, I think that unajua, but countries kama za Africa ni hakunaga rights, so you can still be taken. You can still unachiki ati huyu msee sijui alikam Kenya akabaki ame sijui ame watu wanasema ali renounce his sijui citizenship. That's bullshit. That won't protect you from America. Yeah. So wacha tucheki Sam kwa area gani?
alafu
Oh, niko Toronto, unanisikia sahi?
Yeah, tunakusikia jo. Toronto kunaendeleaje?
Yeah.
Ah, Toronto kuzuri, nimesikia tu mnaongelea Mboya Drake bado.
Yeah, jo, si ase ndio me bring up jo.
Self-made
Mi sitaki kuongelea mambo kama hiyo jo. Nishajua raia iko na do kunishinda na ina deki kunishinda, nasema zi. Sitaki story za hiyo raia.
hiyo ilikuwa video shoot, hiyo ilikuwa video shoot, si eh.
Yo,
Yeah?
ah, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Ni yeye jo. Self made.
Si huyu msee Toronto ni Canada.
Yeah, jo.
Yeah.
Drake ni Canadian.
Drake ni no, kidogo ni enjoy niseme nikiangalia.
Yeah, ni Canadian, yeah. Yeah.
Ah, ni yeye, ni yeye kabisa.
Yeah.
Ah, yeah. So lakini ina depend, unajua kuna raya fulani pia unaweza pata iko katikati ya wase wanatuwatch na raya kama hizi ni 160 something.
Mm.
Unapata kuna raya iliona ikashindwa like hiyo ni kitu ya mtoto hiyo Drake iko nayo. Hii ndio mzigo.
Manze,
So unajua these things, eh?
Mm.
unacheki, sijui kama mnajua kuna streamer fulani anaitwa Adin Ross, streamer wa majuu.
Inakuwaga
So
I think namjua.
Mm.
huyo msee
So huyu fala ako na do mbaya, huyu fala yeah.
huyo msee ni maboys na Drake. Ni ama streamer tu mpya.
So the next day, nakumbuka kitu vile ilikuwa Twitter.
Alimdungia, si ndio?
No, alikuwa na stream live, alafu akasema, "Manze, acha ni text Drake saizi nimwambie wa manze, nimuulize, manze, hiyo video nimecheki ni wewe?"
Yeah.
So mse akatext Drake tu hapo hivyo kwa stream. Kukaa hivi kidogo, Drake akareply hapo hapo. Juu alituma voice note. So not Drake, like Adin Ross alituma voice note.
Yeah.
Alafu Drake akareply, basically akaconfirm ni yeye.
God's plan.
Yeah. Sikia Ryan anasema God's plan.
So Jones alimuingilia akasema, anaambia Drake, alikuwa anaambia Drake, "Manze, uko na hiyo do yote uko nayo, mademu anakupenda, alafu tena ati uko na hiyo mboo bado."
Yeah.
Ay, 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 ay.
Anashindwa ni gani hizi?
Yeah.
Yeah, so Drake akasema, so Drake akareply kwa hiyo text according to you stream. Drake akajibu akasema, "Ha, nitaweka hii audio kama album intro yangu."
Yeah, nakumbuka alisema kitu kama hiyo. Alafu soja Cuba, hiyo nishaikwambia Cuba ndio kuna raya zina deki bigi bigi. Juu surgery waga free.
Mm-hmm.
Surgery ya Cuba inakuwaga free, eh? So raya huendaga hapo, raya ziko na masilicon kibao. Sasa unajua shida unaweza weka silicon mpaka ishindwe kuamka. Sasa ndio lazima isupport ile weight ya silicon.
Yeah, uanze. Mm.
Yeah, so Cuba juu ya nini?
Silicon Valley.
Juu ya free medical care. Like wase wengi huenda wakijiongeza deki. So unajiongeza alafu inabidi unyonge. Hiyo ni uchungu jo. Aje hivyo like ukijiongeza hivyo like why?
Yeah, man. Mm.
So kile ulipatiwa kufa nayo jo. Ukiwa na pesa utaijua ni ndogo.
Yeah. Mwafsa, wewe upiga hii live every Friday ama?
Yeah, swaga hapa kila Friday. Ni live 87 jo.
Yeah.
Tumejichapa zingine kaa 86 huko nyuma. Leo ndio umediscover?
Noma. Next week. Ah, kuna time nilikuwa nimecheki before, but nilikuwa nadhani maybe ni sikuwa najua exact days.
Tuko hapa almost 2 years now.
So sai na
Yeah. Ni
Yeah.
noma.
close to 2 years.
Sai naenda kucheza ball hapa ni winter mbaya, but naenda kucheza ball hapa.
Yeah.
So nitaingia live ya next week basi ni hang out na nyinyi.
Okay, sawa sawa. Enda uenjoy, enda uenjoy.
Wazi John, nimeshukuru jo. Big fan mbaya.
Wazi wazi.
Ah, wazi.
Poa poa. Okay.
Haya.
Acha tubonge na Phil alafu tuishie Kajitombe. Phil ni aje?
Poa sana Mwaf, mambo? Ian,
Umefigure out nini finally, eh?
Yeah, ni aje?
finally mazee, mi ni fan wenyu wote. Tulikuwa nakata maji na Ian na Rapture 2011 pale Ngara.
Yeah.
Really?
Eh, mkiongele mambo ya Super Mambo,
2011.
Yeah.
Yeah.
nilikuwa hapo, mi nilikuwa one of the bouncers hapo.
Yeah.
Oh.
Oh, no wonder umekuja. Like short sleeves I bear arms, eh?
Hii ni raha super,
Okay.
No, I'm just from the gym.
super.
Yeah.
Eh.
Mi hushindwa kuona live because mi kwa job, as in mi kwa job hizi masaa, so tukiwa job hatuwezi shika simu.
Mm.
Oh, okay. So huko job ni gani?
So this is the first time. Mi ni factory worker, but nilikama hapa nilifanya finance
Oh, see. Yeah.
alafu nikalenga tu sasa.
Oh, okay. Because niko na
Na
So
vile nimekuquotia Jay-Z, you're like short sleeves I bear arms. Niko nafikiri bado na bear arms ukithrow thrown you act reckless.
Na Kenya mtaa ilikuwa wapi? Ngarama.
Dungara nilikuwa nikiwa mahasi mtani kasa hapo Sports View.
Okay. Ah.
Yeah.
Eh,
Okay.
Okay. So umekuwa huko miaka ngapi?
basa unajua miaka 9 hii inaenda 10.
Yeah, hiyo flight ya kwanza ilikuwaje? Because hiyo place ni far.
Oh, fucking so long, man. The first one from Middle East, from Abu Dhabi, juu nilikam na Etihad,
Yeah.
ilikuwa 14 hours because Brisbane ni East.
Oh.
So and then ile kitu ilikuwa noma ni your first flight from Kenya to Middle East. Ilikuwa like 4 hours, but immediately in less than 2 hours nilikuwa na board the next flight ya 14 hours.
Okay. Damn, that's your flight
Buda, hiyo ilikuwa noma.
muifikiriaga nasikia kuchizi jo nashindagwa, but that's a country that naweza taka kuvisit, especially vile wachiki mkurugenzi anaishia
Ah, okay.
Mkurugenzi anakamata anakambreeze.
yeah, so mmoja mkuru akienda huko anafungua lines za mapodcast na vitu kama hizo.
Za iko nene.
So tunafurahia kabisa. So kabla tuishie jo, acha nisome comments kadhaa jo. Chiki vile Comes to Ferguson amenianzia jo, anasema natetea team Kanini Kagoroki. Oh shit. Phil umetuelewa kweli?
Kanini Kagoro si kitu small.
Yeah, umeelewa kile
Kagoro
Buda, mimi ni mtu wa mtaa.
namaanisha?
Mimi ni mtu wa mtaa.
kadogo ka crazy.
Sijasahau anything.
Yeah, zi but unajua kwa Iko Nini fans wengi tunacheka juu kuna time Ian alitupatiaga story ya best yake fulani.
Eh, eh, eh,
Ian, si upatie hiyo story, mpatie hiyo story kabla tuishie.
No, actually ni best yangu sana. Alikuwa anaomba nyese.
eh,
Sasa alikuwa na try kusema na
eh,
Anaambia dem.
kisapere, like sijali about size.
eh.
Nika nini but nikagoroki.
Ni ndogo but imechizi. Iko nini?
Imechizi.
Iko Nini? Lakini hizi stori za hiyo zenye anasemanga best yangu hivi.
Hizo kwa ni Ian, hizo kwa ni Ian.
Mm.
Hii akaninika goro hiyo namtetea niko zile za hiyo 'cause aliniambia the specific person who said it.
Because he actually knows ni nani. Yeah.
Okay, lakini ile ya choko
Yeah.
That's why.
chile.
Ile ya Choko tunaye ni Ian.
But yeah, hizo zingine za yeah.
Super, unacheki super mambo sijakataa.
Acheki. Yeah.
Kuna story huwa sikatai.
Nakumbuka, nakumbuka.
Acheki nani anasema kanini kahoreri.
Nani?
Kanini kahoreri nini?
Kapole.
Kapol.
Silika kush muhoreri.
Oh shit. Ah, zi. Ya hiyo inaweza kuwa mbaya. Akafai kuwa kapole. Kako kanini kanafaa kuwa kamejaa mbaya.
Kamejam kuruka.
Kamekas. Yeah, kanafaa kuwa kamejam kuruka mpaka suruaru lazima sahaulike bwana. Suruaru isiposahaulika hiyo.
Eh?
You've not done your thing.
Aone makne
Mwaf.
Na kichaka ni? Na kichaka ni ya kuacha suruali.
Mwaf,
Kwetoko, we will get suruaru.
Okay.
Suruaru.
mwaf.
Yeah.
Aone makne,
Yeah, aneno makne, yes.
aneno makne.
Aliona?
Yes, I saw what should not be seen.
Mwaf.
Yeah.
Ungekuwa unapiga ile mboka ya nini ya John Alanamu, hizo mabribe zenye yeye alikuwa anadinda, wewe ungekuwa unachukua ama ungekuwa na rega pia.
I think kadhaa
Mwaf
Ai.
ningechukua.
angechukua.
Ningechukua mimi.
We talked about it.
Eh, Mwafa angechukua.
Angechukua.
Mimi najua nishajua the system.
Mwafa ananga loyalty.
Kenya ni country chafu na bado kwanza sasa hivi ndio mtanipigia kura. At least sasa mkinipigia kura niend up kama MP nita nini? Cause mimi kila mtu husemaga ni hivi. Nikipewa nitachukua, but mimi if I was a public official I'd never steal. Cause shida yangu ni legacy na legacy yangu ni if I can have the county with the best hospitals ama the best something, you know, something that nikikufa mtanikumbuka nayo. But I'd never, you could steal from public coffers, mchukuaga ni pumbavu.
Eh, hata mi sioni hapo kichumbaji, hakuna kitu ati alikuwa ameibia msee. Kama yeye alikuwa anasema anaenda kwa ofisi, sijui akampiga kibunda kama rabe, hiyo unachukua tu.
Yeah.
Na niko sure huyo msee alipea alichukua tu.
Unachukua tu, uko tu. Yeah. Sino kuona chiki nikimuenjoy nikimwambia huyo assistant ndiye alikeep hiyo do.
Mm.
Najua. So kuna zile za nini hizo. So leo tumekuwa Kanini Kagoroki ni 2:30 AM hapa Kenya.
Mm.
So tupatieni tu nini, tubaki tumeishia Kajitombe. Asanteni kwa super chat zenyu, asanteni kwa time yenyu.
Yeah.
Asanteni kwa views zenyu. Wale pia utell a friend to tell a friend, asanteni. Unajua there's always that new fan who discovers us. So tunashukuru. So hiyo pia kushare the link, tell a friend to tell a friend. Kama kuna msee fulani hapa Twitter amekuwa kinibamba, amekuwa tu every day ana share link. This is what I'm watching. So that's good. So
Chili lazima tueneze.
ka ushai share link yetu ama ushai tell a friend to tell a friend, shambia familia, asante. Tunahope hukuambiana ile siku tunabonga juu ya nini zile zetu za ovyo.
Yeah.
Kuna msee ashaniambiaga hivyo, nani nini? Ilikuwa best yetu, Githinji wa chess. Ulicheki ile story?
Githinji tumeenda kwake, wacha hivyo. Tulienda kwake ile time I was hunting. And then wife yake alikuwa ametoka majuu, akona her girlfriends there, relatives.
Yeah.
Alafu ana decide kuweka Iko Nini kwa screen.
Like why?
Alafu ile story
Hapana ni story.
ni story ya rasa juu.
Don't do that.
Because for me it also happened na my wife. Ile time ali-introduce mabeshte wake kwa Iko Nini. Alidecide aeke. And then
Don't put.
hiyo time ni ile nilikuwa nabonga about experience zangu kwa brothel.
Oh shit.
Wow, like they really enjoyed.
Okay. Shit happens.
Shit happens, man.
Okay. Because inakuwaga tricky. Like ukiintroduce msee na unafaa kumwambia hiyo.
Nikiitwa ile time nilikuwa naitwa Bahati Mbukuku.
Yeah, unafaa kumwambia the first thing unamwambia ni do not watch around children. Because I think
Yeah, it's a joke.
Shusha nyavu.
yeah, because ukiwatch karibu na watu hiyo unaweza end up umechapwa na heart attack.
But all in all, we also have great content.
Yeah.
Yeah.
It's only sometimes it's just you have to talk shit.
So lighten up the mood.
Yeah.
Sasa hii ni Okeno Moranga.
It's real content, manze.
Okeno Moranga si tuko tunaishia jo.
We Mwafrika.
Okeno iko wapi? Jo, Okeno alikuwa na support tukiona 2 subscribers. So like, na Okeno uko kwa giza.
Sorry anachambua kama karanga.
Kwani uko kwa giza buda jo.
Hiza jo.
Kwani ushaanza ngono mapema hivi US? US hizi ni saa ngapi? Saa 12.
Oh, watu wako dinner.
Ah, niko DC, niko DC.
Unaona watu saa hii ndio watu wanachangamka.
Ni 6:30 jo. Ni saa ngapi kwa 6:30 ama?
6:30.
Yeah, 6:30, 6:33.
Betty ashamaliza kupika. Namuona hapa. Hello, hello.
Yeah, 6:30 si ushaingia kwa giza tayari. Umeamua kaende kaende.
I think the winter giza inaingia mapema.
Niko na drive ndo nimesimama.
Oh, okay. Kusia tukuoni, tunaona tu ukibonga tu ndo tunaona meno.
Hiza hiza.
Cheki, okay. Akibonga tunacheki meno.
Oh,
Design ya Ruto.
Yeah, jo.
Walmart.
So, si tuko tunahepa. Eugene anasema 3:33. Eugene yuko West Coast, eh? Eugene yuko West Coast. Sikia ni 3:33 jo.
yeah.
Damn, huko ni, yeah, yuko West Coast jo. Huko bado nini?
Okay.
Like, so okay, no, si tuko tunaishia.
Ni masaa ya
Uko unataka kuikaje kabla tuende?
Haina mambo, ilikuwa tu salamu ndo nilikuwa nimemaliza shift.
Yeah.
Okay.
Niende nilale pia jo. Snow iko karibu kuanguka saizi.
Oh, okay. Hiyo njeve vile nyu izoea jo sijuagi jo. Damn. Kwa sasa Nairobi mi nafikiria nini?
Ni noma.
Hiyo sijui kama nishakwambia.
Eh.
Nairobi mi I feel like the devil hired new interns jo. Kumekuwa na joto.
Yeah.
Cheki vile tuna sweat.
Kumekuwa na hata saa hii.
Si ati jua nini ama nini. Hizi lights hazinaga joto. Ni tu Nairobi iko na joto.
Oh.
Iko na joto ingine yani mpaka nika the devil hired interns. Unajua sasa they have to prove themselves.
Ama the devil is farting.
Yeah, like ni kubaya. Ni kubaya kabisa.
Hiyo baridi tunazoeanga kwa sababu ya thug group. Musa Manganore ingekuwa imesota ungeona mtu hata mmoja hapa.
Yeah.
Lakini juu ya thug group inabidi
Yeah.
Yeah.
umeitulia. Unazoeanga na
Mnakashikilia, eh?
Buda, talking of heat, manze, si tulikuwa na heat wave the last month.
Eh.
Ile design state government inasema between 9 and 4 msitoke nje.
Yeah.
9 a.m. to 4 p.m.
Public 9 a.m. to 4 p.m. All the public swimming pools zilikuwa cheap, zilikuwa $2.
Yeah.
Alafu yeah, $2 per person, alafu watu ni free, alafu ikafika mahali vitu kama public transport zikakuwa free for some time. Yani ukiingia uambie dereva una do, anakuambia tu juu basi ziko na AC.
Yeah.
Ilikuwa ni ile noma usiku msee, temperature ilikuwa like 40 degrees.
Yeah.
Yeah. Unaamka unapata kitanda yote ni wet na bado uko kwa AC.
Siku hizi inakuwaga hivyo. 'Cause hii baridi ya Nairobi inakuwaga yani joto. Ni interesting. 'Cause utaingia kwa bed, si ndio?
Hiyo kwa perfect weather.
Utaingia kwa bed uamue acha nisijifunike. Then you start sleeping. Then at some point utasikia ka breeze kidogo useme, wacha tu nijifunike. By the time unaamka asubuhi ni umejaa tu maji, tumeko tu zile za yeah, na huko mechi.
Umeloa. Umeloa na huku wa mechi.
So nini anashindwa shindwa ni gani hizi? Mike Otieno, erokamano for the super chat. Vile tumesema ni wakati wetu wa kwenda Kajitombe.
Yeah, kama
So asanteni kwa kila mtu kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Yeah, tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.
Onana.
Iko nini?